Nilikuwa nje ya nyumbani takriban miaka 2. Nimerudi tena na nimerudi katika klabu yangu ya zamani. Pia nimefurahi na nimekutana na changamoto kubwa ipo kwa sababu kuna wachezaji waliowepo. Simba sasa hivi ni wachezaji wazuri, alafu tuna mwalimu mgeni, kwa lazima anajaribu kikosi chake ili kuangalia timu yake ya
Ni changamoto zipi ambazo unahisi umekutana nazo huko nje tofauti na ulikuwa unazipata hapo awali?
Hakuna. Tuna muda tuongelea nyumbani kwa sababu sasa nipo nyumbani kwanza.
Haya, tuzungumzie ligi kwa namna ulivyoshuhudia kwa sasa hivi ligi ilivyo, ushindani.
Ligi ya Tanzania ya wanawake sasa hivi ina ushindani kwa sababu vilabu vingi vimesajili wachezaji mapro wengi. Kwa kila mchezaji aliyokuja Tanzania au ukiangalia wachezaji hapa hapa Tanzania wengi anahitaji kushindana. Kwa hiyo ligi ina ushindani. Umeona sasa hivi watu waishazoea ligi na kila siku anaongoza Simba, lakini unaona siku sasa. Kwa hata Simba inabidi ajitutumue ili mradi kurudi kwenye nafasi yake. Ninaamini kwa uwezo huu wa timu yangu hii tutarudi kwenye sehemu yetu.
Nataka umzungumzie Asha Mwalala kwamba kuna miaka kama takriban miwili hakuweza kuonekana kiwanjani, lakini sasa hivi amerejea. Hii kama nini vijana mnajifunza nini, kitu gani ambacho mnajifunza kutoka kwa Asha Mwalala?
Asha mimi nimecheza naye. Asha ni striker. Kwa Tanzania hii bado hajamzungumzia Asha Mwalala, bado ni striker mzuri. Nahisi kuwa nje ya mpira kwa muda mwingi na kurudi, mimi naamini akitengeneza match fitness anarudi uwanjani na kuwa striker mzuri.